Cryogenic preservation, teknolojia ya kuwahifadhi wafu kisha kuwafufua miaka kibao baadaye. Mwandaji ni Hashim Azizi. Mimi naitwa Ananias Edgar. Dunia inakwenda kwa kasi sana. Wanasayansi wanaumiza vichwa kila kukicha ili kupambana na hofu kuu ya binadamu, yani kifo. Ipo wazi kwamba pamoja na ujanja wake wote, binadamu bado hajafanikiwa kupata dawa ya kifo. Yaani utafanya mambo yako yote, lakini mwisho yote lazima utakufa. Wanasayansi wanaumiza vichwa kila kukicha kupambana na kifo, na utafiti umewezesha kugundua teknolojia mpya ambayo kama ikifanikiwa inaweza kuleta mapinduzi makubwa katika maisha ya binadamu. Cryogenic preservation ni teknolojia ambayo seli zenye uhai, tishu, viungo au mwili mzima wa kiumbe akiwemo binadamu unaweza kuhifadhiwa usioze wala kuharibika kwa miaka chungu nzima kwa kuhifadhiwa kwenye baridi kali. Malengo ya teknolojia hiyo ni kwamba binadamu mwenye matatizo au maradhi ambayo leo yanaweza asipatiwe matibabu ahifadhiwe maabara mpaka hapo matibabu ya maradhi yanayomsumbua yatakapogunduliwa, ambapo atafufuliwa na kutibiwa kisha kuendelea na maisha kama kawaida. Inachanganya, eh? Ni hivi, binadamu anapokata roho bado viungo vyake vingi vinakuwa na uhai na huendelea kupoteza uhai taratibu mpaka mwili wote unapopoa kabisa. Si jambo la kushangaza kukuta mtu ambaye ametoka kukata roho muda huo huo mwili wake ukawa bado na joto na hata damu yake ikawa bado inaendelea kuzunguka taratibu. Huo ni ushahidi kwamba uhai hutoka taratibu. Kwa hiyo kinachofanyika pale uhai unapotoka tu, haraka haraka mwili unapelekwa maabara ambako taratibu za kuhifadhi huanza kufanyika. Utafiti umegundua kwamba damu ya binadamu inapoganda ikiwa ndani ya mishipa, ikija kuyeyushwa huwa imebadilika kwa vitu vingi na inakosa uwezo wa kufanya shughuli ambazo kwa kawaida hufanywa na damu, kubwa ikiwa ni kusafirisha hewa ya oxygen kwenda kwenye maeneo muhimu ndani ya mwili na kutoa hewa chafu yani carbon dioxide mpaka kwenye mapafu kisha kutolewa nje ya mwili. Kwa hiyo ili kuzuia tatizo hili, wanasayansi hao wamegundua kwamba ili mwili ukae miaka mingi bila kuharibika sehemu yoyote ile, ni lazima damu hiyo itolewe taratibu nje ya mwili na baadaye kuwekewa cryoprotective. Kwa hiyo baada tu ya mtu kufariki na kuthibitishwa kisheria kwamba amekufa mwenyewe na si kuuawa, mwili wake hupelekwa maabara na kuwekwa kwenye barafu au kitaalamu ice bath. Muda huo huo kifaa maalum kiitwacho ventilation mask hutumika kupeleka hewa kwenye viungo muhimu katika mwili, hasa ubongo. Pia kemikali iitwayo heparin hutumika kuzuia damu isigande na kifaa kiitwacho CPR hutumika kusukuma damu. Wakati huo huo, joto la mwili hupunguzwa taratibu hatua kwa hatua, katika hatua ambayo kitaalamu huitwa vitrification. Mwili utaendelea kupoozwa taratibu kwa muda mrefu mpaka utakapopoa kabisa. Baada ya hapo, huwekwa kwenye mfuko maalum ambao nao huwekwa kwenye pipa liitwalo cryostat, ambalo ndani yake huwekwa liquid ya nitrogen. Muda kumfufua marehemu ukiwadia, hatua zilizotumika kumpoza huanza kurudishwa kinyumenyume, yani mwili huanza kupashwa moto taratibu sana. Baada ya wiki kadhaa, kemikali iliyowekwa kwenye mwili hufanya kazi badala ya damu kutolewa na mtu kuingizwa damu ambayo huurudisha mwili kwenye hali ya kawaida. Changamoto kubwa inabaki kuwa jinsi ya kuurudisha uhai. Mwandaji ni Hashim Azizi. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya, Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.